Kama wewe ndo mara yako ya kwanza kutazama video hii, basi usikose kusubscribe na kushare na kucomment Darasa Huru ili uwe mtu wa kwanza kupata video zetu pindi zinapotoka. Na katika video ya leo nitakuja kukuelekeza jinsi gani unaweza ukatranspose kinanda chako na kikalia kwa usahihi zaidi. Kutranspose ni nini? Ni kitendo cha kuhamisha key. Kwa mfano kinanda kikilia kwa staili hii, basi unaweza ukatranspose ukapata staili nyingine. Na twende tukaone jinsi gani unaweza ukatranspose. Kitu cha kwanza, tenda katika plugins zangu, nitaanza kupiga kodi ndogo afu nikuelekeze jinsi gani unaweza ukatranspose. Nitaenda katika setting, na baada katika setting nitaweka strings na nitafungua piano roll yangu na nitaenda katika style yangu kama kawaida. Sipendagi sana kupiga piga, kwa kuwa nilishavipiga basi nitaviwekea hapa kama key. Yes. Baada ya kuweka nitazidisha sauti mpaka juu na kisha nikiplay utaona kabisa inalia. Yes, na nitaenda katika speed nitaweka 90. Yes, na kitu kinachofuata nitaenda tena katika plugins zangu, nitachukua Nexus nayo nitaiweka. Baada ya kuweka Nexus nitaenda sehemu pameandikwa XP Guitar, nitatafuta gitaa moja iliyokuwa nzuri. Yes. Yeah. Angalia kwa makini afu nitakuelekeza jinsi gani unaweza ukatranspose. Sasa siwezi nika transpose, lazima beat upige kisha ndo nitakuelekeza. Nitaanza kupiga kwanza key. Yes, na nitapiga tu kwa shortcut, na kama hujui jinsi gani ya kutengeneza hivi, kuna video ya nyuma ilishapita nishafundisha jinsi gani ya kutengeneza hizi key. Yes. Yes, na kitu kinachofuata nitaenda katika plugins moja inaitwa Mono Bass na nitachagua bass ya 37. Yes, na nitaenda hapa nitapiga bass kabisa. Nitapanga panga. Kabla ya kupiga percussion kwamba unaweza ukapiga kinanda. Sasa transpose zilikuwa za aina mbili. Kuna sehemu ya kwanza katika kigololi hapa, sehemu pameandikwa channel trackings. Kuna hii kama kigololi, unaweza ukaja hapa na ukaweka asilimia, na maanisha usizidi zaidi ya 30, yani nenda 25, 20 kuja chini. Hii nao ni transpose ya kwanza. Yes. Na transpose ya pili, baada ya kuweka hii piano roll yetu, kwamba ili uweze kutranspose beat yako unatakiwa ufungue plugins yako kama hii, na kitu kinachofuata nenda sehemu hapa kwenye alama kama ya setting, nenda kaguzi setting ya kati. Kitendo cha beat yani namaanisha kwamba hapa iko minor, napiga center C, namaanisha kinanda kipo center, namaanisha kushoto kulia kipo center. Sasa hii kinalia hivi. Sasa si nataka ipande hii sauti isilie kwa chini, nataka inyanyuke. Ndo hii ndo jinsi gani ukisikia neno kutranspose, hivi ndivyo maana ya kutranspose. Unahamisha key hapa, unasikiliza hapa, unapeleka juu, unapeleka juu kabisa, au unaweza kupeleka katika vyeusi. Lakini sisi tuta transpose sehemu ya pili, namaanisha kutoka hapa center. Yes, tuta transpose sehemu ya pili. Na ukisha transpose kwa mfano kinanda cha kwanza, ukija kuwasha cha pili lazima kitakuwa na utofauti. Kwa sababu gani? Na hiki cha pili nacho vivyo unatakiwa ukigusu uende katika setting na kisha utranspose kwa Center hii kwamba ulitranspose sehemu ya pili. Kama uliweka sehemu ya tatu weka sehemu ya tatu, na kama uliweka ya nne weka ya nne. Kama sehemu ya pili basi weka sehemu ya pili. Ukisikiliza basi utaona key ipo sawa. Yes, na utaenda katika bass napo vile vile utaenda utatranspose sehemu ya pili. Na baada ya ukisha transpose unaenda katika sample zako, utaenda sehemu utatafuta kiki. Sasa kuna utofauti kwamba kiki ya transpose, kwamba kiki au auto transpose. Kama uli transpose beat basi kiki tena hautakiwi kutranspose, na ukienda kiki kwa mfano kutranspose utakuwa umeharibu, hautopata kitu kizuri, utakuwa umeharibu, yani kiki haitranspose. Na kuna baadhi ya mtu aliniuliza, brother, jinsi gani naweza nikamix kiki? Sitokufundisha sana jinsi ya kumix kiki. Kitu cha kwanza unatakiwa kiki yako unayopiga uiangalie kwamba kiki ipo na usawa, na maanisha kuna kiki kavu na kiki base, na baadhi ya kiki zinakuwa zina base na kuna baadhi ya kiki zinakuwa kavu, ila mimi napenda kutumia kiki kavu isiyokuwa na base. Na nikishaweka na nitapiga tu four step. Kwa mfano nitaenda tu hapa nitaweka four step ilie tu hivi, na kitu kinachofuata nitaigusi hii kiki afu nitaenda sehemu pameandikwa trackings. Nikigusi trackings itaenda katika mixing, na nikienda katika mixing nitaweka kitu kinaitwa Fruity Motobend Compressor. Nikiweka Fruity Motobend Compressor nitaenda katika setting yake, nitaenda kitu kinaitwa bass boost. Nikiweka bass boost, hivi ndivyo jinsi gani ya kumix kiki. Kiasi kwamba mimi nikiweka hiki kitu ni tayari nimeshamaliza, sigusi tena kokote mix, na kiki yangu itakuwa mzito na itakuwa tayari ishajaa. Na kitu kinachofuata baada ya kuweka hiyo, nitazima bass na nitapiga chunks za chini, na namaanisha rim. Nitapiga rim. Yes, nitaongeza rim. Yes, nitaongeza rim na hapa nitacopy, nitapaste. Yeah. Nitaweka tena rim. Yes, nitaongeza. Yes, nitatafuta vitu viwili vitatu hapa vya kuongezea. Yes, kwa kuwa tutorial basi nisiku command sana. Na kitu kinachofuata baada ya kuweka hivi, nitatengeneza hizi style. Na kisha nitaenda katika graphics yangu nitaipunguza kila moja iwe inalia center, isitaki ilie kati. Yes. Nitaenda nitapunguza. Yes. Yes, na kitu kilichofuata nitawasha bass. Na kitu kingine chochote ukienda labda katika vinanda tena, labda tunaweza tukutumia Kontakt, tutaenda katika sehemu pameandikwa Yamaha. Nikienda katika Yamaha nitatumia strings za Yamaha. Na ili uweze kupiga kinanda kingine unalazimika tena uende katika setting na utranspose, yani upige katika key hii. Na kitu kinachofuata nitaenda katika graphics na nitaongeza tena sauti nyingine.
Na kama hujui maana kuclone, kwa mfano kinanda hiki nilikishakipiga tayari kipo katika key na tayari nisha transpose hapa kipo sawa. Ili ukiweka kwa staili, mfano ukichukua ukiweka tena hivi unalazimika uende ukaseti hapa, lakini ukiapa kwa mfano hii nafuta, ukienda katika hiki contact na ukigusi kitu kinaitwa cloning. Cloning ni kitendo tena cha kuitoa, yani kutoa copy, na inakuwa katika settings zile zile, na kisha unaenda katika mlio unafuta, unaenda kutafuta tena sample mlio mwingine, kwamba natafuta sample tena mlio mwingine, yes, sample mlio mwingine unaweka. Baada ya kuweka unaenda tena unapiga tena beat, sauti itakuwa ndogo, utaongeza, na bado utaenda utasema hiki utaki, utaenda utafuta, utaenda tena katika setting utatafuta tena kingine, yes, na bado na huku unakuja utakuja tena kupiga tena beat. Yes, na kama hujui kuitumia hii, nitakuja kukuelekeza hapa everything. Unaenda kitu afu tunarekodi kwa pamoja. Yes, ondoa. Yes, tunaenda hapa tunaweka clone ili iweze kutinga tunapofuatana. Yes, na hivyo ndivyo jinsi gani unaweza ukatranspose vinanda. Na hii kama tutorial tu, kuna baadhi ya vitu vya msingi nimekuelekezea. Sikukufundisha jinsi gani ya kupiga beat, ila nimekufundisha nini maana ya transpose. Leo katika tutorial hii nilikuwa naelekeza vitu vya msingi, nini maana ya transpose, kwamba kuna kitu tu nasikia neno transpose. Transpose ni nini? Ni kitendo cha kuhamisha key. Kwa mfano kama ulivyopiga na ukaona kabisa, kwa mfano kama beat yako ililia kwa staili hii, unaweza ukaweka key iliye juu kabisa, iliye juu kabisa hivi. Na hivi ndivyo jinsi gani ya kutranspose, na nilikuelekeza tu vitu vya msingi vya kuzingatia. Na usishangae sana, unaweza ukapiga beat ukajikuta mbona beat yangu inakuwa design ya chini sana. Na kwa kuwa sisi tunachora, basi kitu ni muhimu sana kutumia kuhamisha key na kutengeneza uraza muziki. Na usikose kusubscribe na kushare na kucomment account yangu ya YouTube Darasa Huru, na mimi naitwa Bobo the Beat, na unaweza ukalink hapo chini link yangu ya WhatsApp, unaweza ukajoin group langu naitwa Darasa Huru Produce Music, na tunaweza tukashare wote idea. Asanteni sana.